ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu wanahabari, tumeitana leo tarehe 8 ya mwezi huu wa 7 mwaka 2023. Mtakuwa mnakumbuka kwamba tarehe 7 ya mwezi wa 6 tulikuwa na jambo sisi Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, na jambo hilo si jingine isipokuwa ni ile dua ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kushinda kesi ya kiwanja almaarufu kiwanja cha stendi ya Igombe Kenyatta Road. Tulifanya dua kwa nia takriban tatu. Nia ya kwanza ilikuwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi ule na kuishukuru na kuipongeza mahakama kwa kuendelea kuwa muhimili bora katika nchi yetu miongoni mwa mihimili, na hasa kwa kuendelea kutoa haki, na sisi BAKWATA mkoa wa Mwanza tukapata haki yetu ya kushinda kesi ambayo tulikuwa tukisigana na halmashauri ya jiji la Mwanza. Tulikuwa na kesi ndogo ama ya awali 2020 tukashinda, lakini 2022 baada ya kukazia hukumu tukapata hukumu ambayo iliyotoa na ufafanuzi kwamba kiwanja kile ni mali ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, lakini licha kuwa tu ya mali ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, halmashauri ya jiji la Mwanza wakatakiwa wafanye moja kati ya mawili. Ikiwa wanakihitaji kiwanja kile, basi walipe fidia ya thamani ya milioni 539, na ikiwa hawakihitaji basi ni vyema wakirejeshe ili baraza au BAKWATA iendelee kwa matumizi yake. Na alhamdulillah hukumu ilitoka tarehe 3 ya mwezi wa 6, na maelekezo hayo yaliyotolewa na mahakama yalikuwa ya siku 90, ndani ya siku 90, sio siku 90 baada ya kuisha siku 90, la, ilikuwa ndani ya siku 90. Baada ya siku 90 jiji kwa kuwa hawakufanya jambo lolote, pamoja na jitihada mbalimbali ambazo Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA tulizitumia, ikiwemo mwanasheria wetu wakili msomi ambaye ni katika Magongo and Company, aliwaandikia barua si chini ya mara moja, kwanza kuwakumbusha hukumu hiyo ya mahakama, kuwataka sana namna gani wataanza kulipa. Barua zote hizo hawakujibu, lakini ziko jitihada binafsi nilizifanya nikiwa shekhe wa mkoa wa Mwanza kwa lengo la kuendelea kulinda mahusiano mema ya kiungwana ya kistaarabu kati ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA na halmashauri ya jiji. Kama mjuavyo, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ndiyo umbrella ya Waislamu, ndiyo mwavuli wa Waislamu. Kwa hiyo tunaposema kiwanja hichi ni cha BAKWATA, maana yake ni kwamba ni kiwanja cha Waislamu. Sisi BAKWATA tunasimamia mali za Waislamu. Sasa ikawa hakuna namna, baada ya kuwa muda umepita na hakuna majibu, pamoja na jitihada binafsi nilizozitumia za kukutana na wakubwa zao, viongozi wao, na kwa kuwa kulikuwa hakuna majibu, basi ilinilazimu tulirejeshe hili jambo kwa Waislamu wenyewe na taasisi zote za Kiislamu. Kwa hiyo tarehe 7 mwezi wa 6 2023 tuliomba Waislamu tukutane kwenye stand pale stendi ya Igombe Kenyatta Road katika kiwanja hicho, na tukawaeleza Waislamu kinachoendelea, na Waislamu wakatoa maelekezo. Kwa sasa kile kitu ni cha kwao, wakatoa mwongozo na wakatoa wanataka nini ikiwa jiji watahitaji kurejea katika eneo lile. Na hasa Waislamu walizingatia sana kwamba hata ile kukubali milioni 539 ilikuwa ni katika sura ya kwamba pamoja na yote lakini kuna huduma ya jamii inayoendelea pale, na lengo letu si kukomeshana, lengo letu na sisi kama Waislamu tuwe tumepata thawabu, lakini na wale waliotoa wakfu zile nyumba zao waendelee kupata thawabu kwa ile huduma itakayokuwa inaendelea pale. Lengo lilikuwa kubwa ni hilo. Na baada ya kuona kwamba sasa wenzetu hawakuwa tayari, tulienda sasa pale kuwaeleza Waislamu wenyewe, na Waislamu wakaeleza kwamba kwa mazingira hayo sasa, ikiwa ni sadaka tumeitoa kwa muda mrefu zaidi ya miaka 15 tumetoa sadaka, na wazee hawa walitoa chombo hichi au kiwanja hichi kwa ajili kisaidia Uislamu. Na izingatiwe, hii ni nukta muhimu sana, izingatiwe kwamba pale ni madrasa tunapaita Muslim. Wazee wengi wa mkoa wa Mwanza wamesoma pale chini ya mwalimu wao Sheikh Idi Uledi, mzee wetu huyu, au Idi Tothaia. Watu wengi, watu wazima wenye miaka 55 60 katika mji huu wa Mwanza wamesoma pale Muslim. Kwa tukasema basi ni vizuri kwa kiasi tulichokitoa na tumefanya sadaka imetosha. Kama jiji watakuwa tayari waje tuzungumze kwa bei ya soko, lakini tutaona nini cha kufanya baada ya hapo. Kwa tukawapa wiki mbili. Baada ya wiki mbili tutaruhusu mwekezaji mwingine yoyote. Kwa hiyo baada ya hapo tarehe 8 tutarudi pale uwanjani na kwenda kuwaambia sawa Waislamu nini kinachoendelea na maamuzi yetu ni yepi. Kwa hiyo nawashukuruni leo ndugu waandishi kwa kuja, na leo kwa kuwa ni tarehe 8 ni vizuri tukawafahamisha Waislamu kupitia nyie. Tuwafahamishe Waislamu kupitia nyinyi, kwa sababu nyinyi ulimi wenu unaweza kufika mbali, mtatusaidia kupaza sauti ili umma wa Tanzania na Waislamu kwa ujumla waweze kufahamu kwamba baada ya kutoa ule muda wa mwezi mmoja kwa zile wiki mbili mbili, tumekuwa na mazungumzo sasa. Watu wa jiji wamekuja na mazungumzo yanaendelea. Kwa hiyo na watu wengine wamekuja ambao wanataka sasa kuona ni vyema wakapaendesha mahala pale. Kwa hiyo busara inatuongoza kama viongozi tunaosimamia jamii na kuusimamia umma, na hasa kuzingatia si viongozi wa kiroho, viongozi tunaosimamia dini. Busara imetuongoza kwamba tuwe na subra katika kipindi hichi ambacho tunawasikiliza ndugu zetu. Tumo ndani ya mazungumzo, kamati zetu zinakutana, zinazungumza, lakini mwisho wa siku kwa namna yote itakavyokuwa tutarejea kwa waumini kuja kuwafahamisha kile mlichoamua, kile mlichoazimia, kile mlichokitaka. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwa nukta hizi chache au kwa muda huu mfupi kutoa maelezo kwamba taarifa yetu ya leo tarehe 8 ilikuwa tuitoe pale uwanjani, tumeisitisha mpaka tutapomaliza mazungumzo na watu wa halmashauri ya jiji, lakini huku tukijitazama wenyewe ndani, tukitazama waombaji wengine, lakini lengo letu ni kuona kwamba tunaendelea kutumia hikma, busara katika kuliendea jambo hili na hatimaye tupate mafanikio tuliyokuwa tunayakusudia. Wito wangu kwa Waislamu wote, na napokea simu nyingi, makundi kwa makundi yanakuja ofisini kutaka kujua vipi tarehe 8, lakini nataka niwaambie kwamba tuwe na subira. Mnao viongozi makini, viongozi wenye kujielewa na kujitambua, na katika hili mahala tulipofikia hakuna siri tena. Kila kitachoendelea kitarejeshwa na kitafikishwa kwa umma. Basi nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kutujalia mazungumzo mazuri yanayoendelea kwa wataalamu wetu wa pande zote mbili, lakini Mwenyezi Mungu aendelee kutupa subra na uvumilivu, lakini na nchi yetu hii ya Tanzania Mwenyezi Mungu aendelee kudumisha amani yake na utulivu wake. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.